Jambo la nane litakalokuza biashara yako ni penda kuwasikiliza wateja wako. Moja jambo ambalo watu wengi sana wanapenda kusikilizwa. Naamini kuwa hata wewe pia unatamani sana kuwa na mtu yule ambaye anakusikiliza ama kushirikiana na yule mtu ambaye anakusikiliza. Kwa hiyo wewe ukiwa una tabia ya kuwasikiliza wateja wako, basi wateja wako watajisikia raha sana na watajisikia furaha sana. Kwa hiyo kuna wakati ambao usitamani kuongea wewe peke yako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mwache yeye aongee alafu wewe umsikilize. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kumsikiliza, atakwambia kile kitu ambacho anakihitaji. Atakueleza yale ambayo yeye anapenda wewe umfanyie ama yeye anayapenda katika maisha yake. Alafu hiyo itakupa wepesi na urahisi wa kujua ni kwa namna gani unaweza ukampa maelekezo, kumhamisha, kumtoa katika ile bidhaa ambayo ameizoea na kumuingiza katika bidhaa mpya. Ukimsikiliza utajua udhaifu wake, utajua kwamba yeye anahitaji kitu gani na anapenda kitu gani. Na utaangalia wewe sasa utatumia njia ambayo itaweza kusababisha wewe kumsomesha, kumhamisha katika bidhaa yake na kuingia katika ile bidhaa ambayo wewe unayo na akaielewa. Lakini utafanyaje hivyo? Ni lazima upate muda kumsikiliza ili ujue kitu ambacho yeye anakipenda na ili ujue kitu ambacho yeye anakipendelea. Kwa hiyo ukishajua kile kitu ambacho anakipenda na kile kitu ambacho yeye anakipendelea na kitu ambacho yeye anakitamani, itakupa wepesi na urahisi sana wa kumtolea bidhaa nyingine ambayo inafanana na ile na kumpa maelezo, yale maelezo ambayo yanaweza kasababisha akahama kununua ile bidhaa aliyoizoea na kuingia kununua bidhaa mpya kama ile bidhaa ambayo yeye anaihitaji wewe hauna. Kwa hiyo mpe muda, mpe masikio, msikilize. Hiyo itakusaidia sana. Na hiyo itasababisha biashara yako ikue, kwa sababu watu wengi sana watapenda kuonana na wewe ili waongee na uwasikilize. Kwa hiyo hiyo hali ya kuwapa muda wateja wako, basi itakuwezesha wewe kutoka hatua moja kuelekea hatua nyingine, na itakusababisha wewe uzidi kukua kila inapoitwa leo. Kitu cha muhimu na cha msingi ni penda kuwasikiliza wateja wako.